Mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global TV Sport unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Unaweza kusema kuwa Simba ya msimu huu ikiwa na Emmanuel Okwi haizuiliki na utakuwa na hoja kibao za kujitetea, kwani mganda huyo alikuwemo dimbani katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu bara msimu huu dhidi ya Ruvu Shooting na Simba ikashinda bao 7-0. Alipokosekana kwenye mchezo wa pili dhidi ya Azam FC ikawa ni suluhu ya 0-0, lakini alirejea tena jana dhidi ya Mwadui na kufunga mabao mawili kwenye kichapo walichokitoa cha mabao 3-0. Katika mchezo huo kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, bao lingine la Simba lilifungwa kwa ufundi mkubwa na John Bocco almaarufu kama Adebayo, ambalo baadhi ya mashabiki walisikika wakisema ni bao la kideoni kutokana na jinsi lilivyokuwa kali. Simba sasa imefikisha pointi 7 ikiwa nyuma ya vinara Mtibwa kwa tofauti ya pointi 2, lakini cha kuvutia zaidi ni kuwa safu ya ulinzi ya Simba inaonekana imara, kwani ndio haijaruhusu bao hata moja hadi sasa, sawa na Azam FC. Lakini safu ya ushambuliaji ya Simba ndiyo inaongoza kwa kufunga, kwani imeingiza kambani mabao 10. Timu inayofuatia kwa kufunga mabao mengi imefunga 4. Okwi yeye amefikisha mabao 6 katika mechi 2 alizocheza, wastani wa mabao 3 kila mechi, lakini kumbuka tayari ameshapata tunzo ya mchezaji bora wa mwezi Agasti na kujinyakulia kitita cha shilingi milioni 1. Akiendelea hivi kila mwezi atakuwa anapata tunzo hiyo na kuweka rekodi Simba. Kwa mara ya kwanza jana, kiungo wa Simba Jonas Mkude alicheza mechi hiyo ikiwa ni baada ya kupita mechi 2 bila ya kucheza, huku maneno yakiwa mengi kwamba amechuniwa na makocha wake. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe ili kuendelea kuwa mwanachama wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Mimi ni Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Asante na kwaheri.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.